Nikukaribishe leo Jumatano tarehe 19 mwezi wa 5 2021, tukitazama yale ambayo yameandikwa katika vichwa vya habari vya magazeti tuweze kujua kipi ambacho kimeandikwa. Inawezekana umepita mahali na umeweza kuona juu juu au umesikia mahali fulani, basi na sisi na nafasi ya kukujuza kuweza kuona kile ambacho kipo hapa kwa ladha nyingine tofauti kabisa, tofauti na zile ladha ambazo umekutana nazo leo hii. Asante sana. Hii ni Uhondo TV na hii ni Kibandani ndani ya Uhondo TV, tukitazama vichwa vya habari vya magazeti. Mimi Emmanuel Chazi, nyuma ya kamera anaitwa Director Kevin Kimonga. Karibu tuwe sote, karibu tutazame haya ambayo yameandikwa katika vichwa vya habari vya magazeti kwa ladha murwa, ladha ambayo itakufanya usiache kuwa nasi, ladha ambayo itakufanya upende kufuatilia Kibandani ya hapa hapa Uhondo TV. Kikubwa hakikisha uwe umesubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele. Moja kwa moja tuanze kutazama magazeti haya, na nalo gazeti la Mwananchi mkononi mwangu hapa kama ambavyo linaonekana hapo. Habari kubwa lenyewe limeandika siku 60 za Samia za fyeka kesi 147, rais aeleza nyingi TAKUKURU walikuwa wamebambikia watu, amtaka Sirro kujikagua, aonya faini za barabarani zisigeuzwe kitega uchumi polisi, chanjo ya korona yaibua mjadala. Habari katika gazeti la Mwananchi. Deni ya shilingi 400 cha wanafunzi kuchomana kisu du. Habari hii katika ukurasa wa 6 ya gazeti la Mwananchi limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Gazeti la Mwananchi habari nyingine imeandikwa ahadi za marais za tesa wabunge bajeti ujenzi. Habari katika ukurasa wa pili. JK ataja mambo manane kukuza ajira kwa vijana. Habari katika ukurasa wa pili. Wananchi watelekeza maiti ofisi ya mtaa. Habari katika ukurasa wa 5. Panga polisi mambo sasa ang'olewa da Wambura amrithi sababu zikitajwa. Habari hii ndani ya gazeti la Mwananchi ukurasa wa 4 imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Gazeti la Raia Mwema muungwana ni kitendo lenyewe hapa limeandika mtifuano DC madiwani kikao cha halmashauri ya wilaya cha vunjika. Habari katika ukurasa wa pili utaweza kujua ni wapi huko. Lakini Samia atoa agizo zito. Habari katika ukurasa wa 4. Treni ya umeme kuanza. Habari katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti la Raia Mwema muungwana ni kitendo. Habari hii imeweza kuandikwa ndani ya gazeti hili, utaikuta katika kurasa mbalimbali za gazeti hili kama ambavyo taarifa zote zimeandikwa hapo. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii mkononi mwangu ndo nalo hapa lenyewe limeandika nyundo za Samia polisi yaagiza matibabu kwanza, PF3 baadaye, ujambazi kutumbua ma RPC kibano madereva wazembe. Habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. IGP Sirro amuondoa kamanda mambo sasa Dar es Salaam. Habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii utakuta taarifa hii imeandikwa kwa uzuri kabisa. Mkuranga watahadharishwa kuonekana Simba, wanafunzi wanaochoma majengo shule kukiona. Kikwete ataja dawa uhaba wa watumishi. Habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Hapa habari kubwa nyingine ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 5 utakuta habari ambayo imeandikwa Mwinyi asema risasi 728 zilitumika mauaji kiwanda cha sukari, akieleza hivyo. Habari katika ukurasa wa 5. Mabomu ya machozi yapigwa wananchi wakitelekeza jeneza. Habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Michezo hapa imeandikwa mashabiki waipokea Geita Gold FC kifalume. Habari ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ikiwa ni taarifa ya michezo hiyo. Gazeti la Uhuru ukweli daima limeandika Samia aonya faini polisi kugeuzwa kitega uchumi, ataka wajielekeze katika kudhibiti makosa. Pia atoa maelekezo mazito kukomesha wizi, utapeli kupitia simu. Habari na gazeti la Uhuru ukweli daima, apongeza uwekezaji kiwanda cha kisasa. Habari katika ukurasa wa 6 na gazeti hili la Uhuru ukweli daima. CCM yalaani upotoshaji kaburi la hayati Magufuli. Habari katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti la Uhuru ukweli daima limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Gazeti la Jiji sauti mpya kwa Tanzania mpya hapa limeandikwa Samia kero faini za polisi, atoa maelekezo mazito kwa IGP Sirro, afungua kiwanda cha ushonaji Kurasini, Kikwete aonya ajira kutoweka. Habari 2050 hiyo. Habari katika ukurasa wa pili na gazeti la Jiji sauti mpya kwa Tanzania mpya. Mkutano wanahisa CRDB kuweka historia. Habari katika ukurasa wa pili. Uswizi Poland kuipandisha Tanzania kiuchumi kivipi? Habari utakuta katika ukurasa wa 5. IGP Sirro amng'oa RPC da Wambura amrithi. Habari katika ukurasa wa 4 na gazeti la Jiji sauti mpya kwa Tanzania mpya. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku limeandikwa Rais Samia atangaza kiama maafisa polisi, kipimo cha udhibiti wa ujambazi kutumika kuwapandisha vyeo, kuwatumbua, aonya makosa barabarani kutumika kama kitega uchumi. Habari katika ukurasa wa 4 ya gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Askofu afunguka wananchi kushangilia wanaotumbuliwa. Habari katika ukurasa wa 4 ya gazeti la Majira.
Gazeti huru la kila siku. Mwenyekiti CCM Mara ampongeza Rais Samia kuagiza maboresho PF3. Habari katika ukurasa wa 5. Bawacha atakiwa kupigania katiba mpya. Habari hii katika ukurasa wa 4. NMB waita vijana wa Mwanza kuchangamkia fursa ya mikopo. Habari katika ukurasa wa 8. Diwani aomba kata yake kuongezewa kondom. Habari katika ukurasa wa 2 la gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, utaikuta taarifa hiyo imeweza kuandikwa kwa uzuri kabisa. Gazeti la Tanzanite fahari ya Tanzania, habari kubwa hapa limeandika Rais Samia, polisi dhibitini ujambazi, wabunge wataka fedha za barabara kwa wakati, Waziri Kalemani aagiza TANESCO kupeleka umeme taasisi za serikali. Habari katika ukurasa wa 6 na gazeti la Tanzanite fahari ya Tanzania. Serikali yatakiwa kuboresha miundombinu kukidhi mahitaji ya wenye uhitaji maalum. Habari katika ukurasa wa 6. Wakopaji matrekta ya RS kupewa mkataba. Habari ndani ya gazeti la Tanzanite fahari ya Tanzania imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la serikali hili imeandika Samia awapa polisi maagizo 6. Habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari nyingine kubwa imeandikwa TAKUKURU yafuta kesi 147 zilizokosa ushahidi. Habari katika ukurasa wa 3. IGP Sirro amuhamishia mambo sasa Dodoma. Habari hii utakuta katika ukurasa wa 7 ya gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kikwete ataka sayansi teknolojia vitumike kufundisha. Serikali yataja mkakati Tanzania iwe ya kijani. Habari katika ukurasa wa 4. Wabunge wacharuka fedha za barabara, mjadala ambao bado unaendelea huko bungeni. Habari katika ukurasa wa 4 ya gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, utakuta taarifa hiyo imeweza kuandikwa kwa uzuri kabisa. Sasa tukiukia magazeti ambayo yameandika habari za michezo pamoja na burudani, hapa nayo magazeti ya Champion na pia magazeti ya Mwanaspoti. Champion lenyewe hapa limeandika baada ya mechi 30 assist 7, Luhende mlangoni Simba aja daa kimya kimya, mwenyewe afunguka mwanzo mwisho. Mtambo wa mabao wakubali kutoa Yanga, Kifaru aitabiria makubwa Simba, mastaa Simba wachora majina viti vya Majaliwa ikiwa vaa JKT Tanzania, Nabi awaondoa mastaa watatu Yanga. Habari ndani ya gazeti la Champion leo Jumatano imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo, utaikuta katika gazeti hili la Champion ukurasa wa mbele. Majembe mawili ya Kaizer Chiefs kuikosa Simba da. Habari hii utakuta na gazeti la Champion leo Jumatano, michezo na burudani, imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo kama ambavyo naonekana hapa. Lakini gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenyewe limeandika tajiri kasema wachezaji kufanyiwa kufuru 5-0, maajabu makubwa yaja da. Refa aliyekataa bao la Yanga afungiwa kwa namna yoyote ile ile, ushindi kimahesabu Yanga lazima ishinde leo. Habari hii utakuta na gazeti ya Mwanaspoti kata kiu ya michezo pamoja na burudani. Hali ya kali ni mfano wa gari ambalo kila mchezaji anaweza kununuliwa. Hapa tajiri Mohamed Dewji anaonekana hapo, na kama ambavyo maelekezo yake jinsi ambavyo imeweza kuandikwa na gazeti Mwanaspoti, inaonekana kama donge nono au ahadi ambazo ameahidiwa wachezaji wa Simba. Anataka 5-0 ili aweze kumuondoa Kaizer Chiefs katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali. Asante sana kwa kuwa karibu nasi siku hii hapa ya leo, na hivyo ndivyo ambavyo tumehitimisha tazama vichwa vya habari vya magazeti ambavyo vimeandikwa leo hii Jumatano tarehe 19 mwezi wa 5 2021. Asante sana kwa kuwa karibu nasi, endelea kuwa karibu nasi kwa kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali, nasi tutakuwa pamoja nawe kwa kila wakati kujuza yale yote ambayo yatakuwa yanajiri popote pale ambapo ulipo, basi unafikiwa na taarifa hizo kwa uzuri kabisa. Hadi wakati mwingine tena, mimi ni Emmanuel Charles ambaye amesimama nyuma ya kamera anaitwa Director Kevin Kimonga. Hadi kesho kwenye kibandani ya Uhondo TV kwa kutazama vichwa vya habari vya magazeti ambayo yatakuwa yameandikwa.